Changamoto ambayo inaendelea katika eneo la Chasimba, cha Chui, cha Tembo, kwamba nyumba zetu zinabomolewa na zitabomolewa. Nikawaambia nimelipokea na kwenda kulifanyia kazi, lakini kwa sababu eneo hili tumeshakuja mara kadhaa, ninyi wenyewe mashahidi, na tumeshazungumza kwenye eneo hili na eneo lingine pia. Mimi nimeshakuja zaidi ya mara tatu na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshakuja eneo hili. Kwa hivyo nilipopokea changamoto hiyo wiki iliyopita, nikadhani labda ni changamoto mpya, nikasema hapana, nisikurupuke kwanza nipate picha halisi mnachokizungumza na changamoto nini, kwamba kuna nyumba zinabomolewa katika eneo la Chasimba, cha Chui, cha Tembo. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais katueleza kuhusu changamoto za wananchi, na siku ile nilikuwa napita kwa sababu ya changamoto za wananchi, na niliamua mimi mwenyewe na wenzangu wa wilaya, mkurugenzi, katibu tawala na wataalamu na kamati ya ulinzi na usalama kupita hapa, na tukasikia changamoto, tulisimama na nikawaahidi narudi. Mtakumbuka ndugu wananchi wa eneo la Chasimba, cha Chui, cha Tembo, kwamba jirani zenu wa Twiga Cement wana eneo lao maeneo haya, na wakatokea wakaazi ambao wanakaa katika maeneo ambayo ni ya kampuni ya Twiga Cement. Na Twiga Cement eneo lenu hili hapa wana hekta 996, eneo zima hili la kwao wao, na wao kwa mwaka wanalipa kodi kila mwaka takriban milioni 400, kwa sababu wao ndio wana hati ya eneo hili. Lakini sasa kuna wakazi ambao wapo kwenye eneo hili, zaidi ya wakazi 4,000 wapo kwenye eneo la Chasimba, cha Chui, cha Tembo, na wakazi hao ndio ninyi ambao mko mbele yangu hapa, na ambao ndio ninyi ambao wiki iliyopita na viongozi wa wilaya wote na wataalamu kasema, DC rejea hapa, tunachanganyikiwa, tunaambiwa wanakuja kuvunja kwetu. Katika eneo la hekta 996, eneo la hekta 264 ndio ambao kuna wakazi wameingia na wanakaa eneo hilo la Chasimba, cha Chui, cha Tembo, ambao ndio eneo la Twiga Cement. Baada ya serikali kuona hivyo, wenzetu wa Twiga Cement walikwenda mahakamani, na kwa sababu wao wana hati kwenye eneo la ukubwa la hekta 996 wakashinda kesi yao. Lakini serikali kaingia kati, maana wakishinda kesi wanataka kubomoa nyumba zote za Chasimba, cha Chui, cha Tembo. Lakini kwa hekima ya kawaida ni jambo ambalo lingesikitisha, ingawaje wameshinda mahakamani, serikali ikaingia ndani kuweza kuzungumza na wenzetu Twiga Cement. Wao wakawa na sababu zao nyingi za msingi ukiziangalia, kwamba miaka hiyo ya nyuma walikuja hapa, wamechagua eneo hili kwa sababu lina rasilimali na malighafi za kwao za madini ambayo wanatumia kutengeneza simenti, na wakatuambia kwamba katika madini ambayo wanayo hapa chini, hekta moja hapa na hekta 996 na hekta ambazo wananchi wanakaa ni hekta 264. Hekta moja inatoa tani 100,000 za malighafi ya utengenezaji wa simenti, na wakasema kwamba hizo hekta 264 itakuwa ni hasara kwao. Serikali ikaangalia, ni kweli kwamba malighafi ni ya muhimu kwa ajili ya kiwanda cha Twiga Cement, ni kweli kabisa, lakini hapa una wananchi katika hekta 264 ambao wamejenga nyumba nzuri na bora kabisa, kwa vyote wanavyoita, kama ni wavamizi au wameingia bila kujua, lakini nyumba zao zipo. Ni kweli mmeshinda kesi ninyi watu wa Twiga Cement, hatuna shaka, na sisi kama serikali hatuwezi kwenda kinyume na maamuzi ya mahakama, lazima tuwe na maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo pale ikafanyika busara sasa, serikali kaomba Twiga Cement kwamba ni kweli wananchi wetu wako, wananchi 4,000 ndugu zangu ni wengi, ni wengi. Wengine wamekishazaliana hapa, wana watoto, kuna baba na mama, wana mashangazi, wana wajomba. Kanyumba kama Mtanzania ndio wako kamoja, akijenga hako kwa damu na jasho, anaishi hapo. Leo ukimbomolea ndugu yangu, hata kama kwenye eneo lenu, tunaomba tumie hekima na busara. Serikali kawapigia magoti, tunawaomba Twiga Cement, hebu mruhusu hawa wananchi basi walipe walau kakifuta jasho, waendelee kukaa kwenye ile eneo. Haitakuwa busara wananchi 4,000 waweze nyumba zao kubomolewa. Hicho kilio ndugu zangu, kilio sio cha kawaida, kitaumiza wananchi hawa, hata kama wameingia kutokujua.
au wanajua ama wametapeliwa. Sisi serikali tunawaomba mkubali. Twiga Cement wakakubali. Changamoto ikawa sasa wananchi wanalipa shilingi ngapi? Sababu ardhi ni ya kwao, wao wana hati. Sasa mwenye mali lazima unambembeleza. Serikali kambembeleza kwa niaba yenu. Mazungumzo huwa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ukiangalia thamani ya eneo la hapa Tegeta, hapa Wazo, nyinyi mnafahamu square mita moja ni shilingi 50,000 mpaka 70,000, square mita moja. Lakini serikali kabisa, ulizieni, wala msisikize mimi, kaulizieni mtaani watawaambia square mita moja hapa ni shilingi 50,000 mpaka 70,000, inategemea ndio thamani ya ardhi ya Tegeta Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na tukubaliane kwamba katika nchi yetu Tanzania, moja ya ardhi ghali Tanzania ni Kinondoni. Na ndio maana Kinondoni tuna matapeli wa ardhi kuliko wilaya yote Tanzania nzima. Kinondoni. Jamani, Kinondoni, Kinondoni ndugu zangu. Ukiwa Kinondoni ni kama vile uko form 6. Umemaliza form 6. Mimi nawaambia ndugu zangu, maana Kinondoni, niwape taarifa, Kinondoni ndio sehemu ambayo tunafanya biashara saa 24. Wewe anza kuangalia sehemu zote za kumwagilia moyo ziko wapi? Kumwagilia moyo oi. Hey, ni Kinondoni. Ila wakimaliza kazi kule wanahamia Kinondoni usiku. Kote ndio saa 24 Kinondoni. Mnajua sehemu za baa, mimi naambia kusoma kelele ni Kinondoni. Tusiende huko, turejee kwa issue yetu ya hapa. Sasa thamani yake ni shilingi 50,000 mpaka 70,000. Serikali kakaa kuongea na tukasema jamani, wananchi wetu hawawezi. Hawawezi wananchi wetu. 50,000 mpaka 70 nyingi. Wale jamaa wa Twiga Cement wakashuka mpaka 40,000. Walikwenda 45,000. Serikali kawaambia haiwezekani, tunawajua wananchi wa Chasimba, cha Chui, cha Tembo, hawa ni Watanzania, si Watanzania wa kawaida kabisa. Ikashuka mpaka 35,000. Serikali kawaambia haiwezekani, bado ni ghali. Ikaenda mpaka 30,000. Vikao vya kwenda na kurudi, serikali kawaambia jamani, Twiga Cement haiwezekani, hawa ni wananchi, haiwezi kulipa hiyo 30,000 au 35. Ikaenda 25,000. Bado serikali ikawapigania wananchi, ni serikali hii ikawapigania wananchi kwamba bado wananchi wetu wa Chasimba, cha Chui, cha Tembo, kwa fedha hiyo kabisa tunaomba Twiga Cement mtumie hekima. Tunajua mnapata hasara, tunafahamu kuna malighafi iko chini. Hekta moja sawa sawa na tani moja, yani hekta moja sawa sawa na tani 100,000 za malighafi ya kwao. Tunaelewa ni hasara kubwa, tunawaomba chonde chonde mkubali kushusha bei. Ikashuka 20,000. Bado kuijaribu kwa wananchi bado inaonekana ni ghali, bado ni ghali. Hao wananchi wa kawaida kabisa bado ni ghali. Serikali ikaenda kuongea nao, wizara, mkoa, mpaka wilaya, mpaka wenye viti wenu wa mitaa, watendaji wa mitaa na wakata, taarifa kutoka kwenu na kupitia chama chenu cha Mapinduzi kwamba serikali, watu wetu hao, hiyo bei haiwezekani, ni ghali sana. Ni kweli eneo sio lao, ni kweli tunalipa milioni 400 kwa mwaka, lakini tunaomba watu 4,000, ndugu zangu, ni zaidi ya kijiji, zaidi ya kijiji. Na leo sasa imefanyika, toka tuko wengi, maana watoto ni wengi hapa cha Simba, cha Chui, cha Tembo. Zile kudra za Allah zipo za kutosha za kupata watoto kabisa kabisa. Nimepita juzi, nimeona mimi hapa akina baba oye, akina mama oye. Wakasema 20,000 ni ghali bado, ikaenda 15,000, nirahisishe, bado ikawa ghali, ikaenda 10,000 bado akasema serikali ikawapigania, ikashuka ndugu zangu mpaka 6,419, 6,419 kutoka square mita moja 50,000 mpaka 70,000. Mkitoka hapa ulizeni nyinyi wenyewe mnafahamu thamani ya ardhi yenu, uzuri mko hapa. Matokeo ni kwamba sasa wananchi wa Chasimba, cha Chui, cha Tembo, wale 4,000, wale 4,000, mipaka ikawekwa, mipaka inajulikana kwamba kuanzia hapa mpaka hapa ninyi ndio 4,000, anzeni kulipa shilingi 6,419. Serikali imezungumza na Twiga Cement Wamekubali na kutoka shilingi square mita kwa 50,000 mpaka 70 ifike 6,419. Ameendelea vizuri mpaka leo nazungumza hapa, zaidi ya bilioni 1.5 zimekwisha lipwa na wananchi wa Chasimba, cha Chui, cha Tembo. Na waomba niwapongeze kwa wale ambao wameshalipa tayari. Kinachoendelea sasa, wao wapate hati na watakaoendelea kulipa wapate hati ili ardhi iwe ya kwao. Ukiwa na hati, ndugu zangu, ndio inasabika ardhi ni ya kwako. Na mimi kama mkuu wa wilaya, wote ambao wataendelea kulipa nitahamishia ofisi hapa. Mkilipa unakuja kupewa hati yako hapa hapa cha Simba, cha Chui, cha Tembo, ili muweze kutoa urithi ulio bora kwa watoto wenu. Leo hii hapa tuko hai tunafurahia, ukiwa haupo maana wote tutakufa. Urithi bora kuachia familia yako na hati ndio serikali inayofanya. Sasa hivi serikali inajipanga kuhakikisha kwamba ile hati sasa ya moja nzima ya Twiga Cement waweze kukatwa, ibakizwe wananchi 4,000 peke yao, ili kila mtu aweze kupata hati yake kutokana na jinsi alivyopimiwa eneo lake. Hiyo kazi ndio inaendelea ili iweze kuwatia moyo wale watu wote ambao wameshalipia ile 6,419, na mtu awe na amani sasa namiliki eneo langu. Sasa hivi waanzie risiti tu zile wamepewa na kina Mamsojo hapa, na kazi hiyo inaendelea. Sasa swala mlioniuliza kwamba DC unataka kubomolewa nyumba, nafahamu mimi hapa na sijakuja kubadilisha maelekezo ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, sijakuja kubadilisha. Ilikuwa kwamba ulipwaji uende mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, na umeshapita mwezi wa 10, tuko mwezi wa 11. Yawezekana ndio hofu imefikia hapo, utakuja kubomolewa. Nisikilizeni ndugu zangu, hakuna jambo baya kuwa na hofu na kuhofia hofu yenyewe. Utapata kipressure, kisukari, unaweza ukafa kwa watoto wako. Serikali hii ndiyo ambayo imewapigania kutoka shilingi square mita kwa shilingi 50,000 mpaka 70 kwenda mpaka kwa square mita moja shilingi 6,419. Ni serikali hiyo hiyo ambayo inawapenda. Hawezi kuja mtu hapa kubomoa kabla mimi mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kuja kutoa taarifa kwenu. Natangaza leo rasmi, kama kuna taarifa nyingine yoyote ile ya kwamba kuna mtu anataka kuja kuwabomolea wale wananchi zaidi ya 4,000, nawaambia ubomoaji huo haupo na hakuna mtu yoyote atakuja kubomoa cha Simba, cha Chui, cha Tembo bila taarifa husika. Kama serikali imewatetea, hakuna mtu mwingine ambaye anakuja kubadilisha zoezi hilo, hakuna. Ondoeni hofu wananchi wa cha Simba, cha Chui na Tembo. Ni kweli tarehe imepita, lakini hakuna maelekezo mengine yoyote, na haiwezekani mtu akaja pale awabomolee serikali ambayo ndio imewapigania kutoka shilingi 50,000 kwa square moja, 70,000 kwa square moja kwenda mpaka shilingi 6,419. Hakuna. Nimekuja leo kutangaza rasmi kama mlivyoniomba kwamba hakuna mtu yoyote atakayekuja kubomoa na kubadilisha makubaliano ambayo serikali imeomba Twiga Cement bila kufuata utaratibu.